Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu tena. Amen. Nataka tujifunze, umeandika ujumbe unasema, viache vyote vikue hata wakati wa mavuno. Viache vyote vikue hata wakati wa mavuno. Nataka tujifunze kwa sababu neno la Mungu ndiyo taa ambayo inaongoza miguu yetu. Neno la Mungu ndio mwanga wa wokovu wetu, linatumulikia na kutuonesha njia itupasayo kuiendea. Soma Zaburi 119 mstari wa 105, inasema neno lako ni taa ya miguu yetu au miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa tunaona tunajifunza, nataka tuende kwa neno la Mungu tukajifunze kwa nini Yesu alisema viache vyote vikue hata wakati wa mavuno. Alikuwa anamaanisha nini? Neno litatupeleka tuweze kuona kile ambacho Mungu alikuwa anamaanisha. Je, unajua ni kwa nini baadhi ya watu waovu Mungu anaruhusu wafanikiwe katika ulimwengu huu ijapokuwa wanakufuru jina lake? Bwana Yesu asifiwe. Je, umewahi kujiuliza kwa nini waovu Mungu amewaruhusu wafanikiwe katika ulimwengu huu na wakati wanakufuru jina lake? Sasa maana ya mstari nataka tujifunze leo, utajua maana yake nini alikuwa anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ijapokuwa anakufuru jina lake, ni siri ipo katika mstari ambao tunaenda kujifunza. Mfungue kitabu cha Mathayo. Kwa nini waovu? Kwa nini huduma za manabii wa uongo? Kwa nini huduma za manabii wa shetani? Unaweza kuona kwa macho wamefanikiwa, wana vitu vingi. Kwa nini watu waovu wanafanikiwa? Halafu Mungu amewaacha wafanikiwe ingawa wanamkufuru. Wako manabii, wako watumishi wanakufuru kabisa, mpaka unaogopa hata kusikiliza, lakini Mungu kamwacha amefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu viache vyote vikue hata wakati wa mavuno. Atafungua kitabu cha Mathayo. Nataka tujifunze kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka wa 30. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka ule wa 30. Kwa nini Mungu wetu anaruhusu watu wanaomtukana wafanikiwe? Ujumbe upo katika huu mstari wa Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 24 mpaka 30. Nitasoma. Biblia inasema, akawatolea mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzingoa ngano pamoja naye. Sasa sikia mstari wa 30, kama Biblia yako unaopigia mstari. Akasema, viache vyote vikue, viache vyote vikue hata wakati wa mavuno. Koma. Afa anasema Nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, mkayafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka turudie mstari wa 30, maana ndio ujumbe wetu uko hapo. Kwanza mstari wa 24 una jumbe ziko nyingi hapo, lakini nataka tukae hapa mstari wa 30. Ndio leo nataka tujifunze kwa nini Yesu anaruhusu, kwa nini Yesu anawaacha. Akasema ili neno ni kubwa sana. Yaani Mungu anaruhusu magugu yastawi ndani ya shamba lake. Amen. Walipoyaona wakasema, magugu haya yametoka wapi kwenye shamba lako? Akasema aliyepanda ni adui, lakini tukayang'oe? Akasema hapana, msiyang'oe, yaache yakuwe pamoja na magugu. Sasa lazima ujiulize, kwa nini Mungu anaruhusu magugu yastawi ndani ya shamba lake? Si ajabu leo unaona waovu wanastawi katika dunia yake. Si ajabu leo unaona wachawi wanastawi katika dunia yake. Si ajabu leo unaona wauaji wanafanya biashara na kufanikiwa, waabudu sanamu wanaishi miaka mingi, walevi wanastawi katika dunia hii, wanaoishi watu wanaomcha Mungu. Kwa utashangaa katika dunia hii unakutana na walevi, unakutana na waabudu shetani, unakutana na wachawi, wanalima, wanafuga, wanafanikiwa katika dunia yake, na yeye amewaacha, ambako na watoto wake pia wao, na amewaacha wakuwe pamoja. Sasa nataka unifuatilie kwa makini na utagundua haya mambo yamekuwa yakikusumbua. Kwa nini huduma za watu wanaoabudu Ibilisi zinastawi? Anaanza tu mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, anakuwa na kundi kubwa la watu, anafanya mambo makubwa na vitu vingi, anakufuru, lakini mbingu zimenyamaza, mbingu zimeacha. Si nini? Mungu alitoa agizo akasema, yaache magugu na ngano vikue pamoja, kwa sababu Mungu ameweka siku moja ambapo wataamuru wale wavunao wayakusanye hayo magugu, wayafunge matita matita, wayafanye nini? Wayatupe kwenye moto. Alafu waambie wale watoto wake, wakusanyeni hawa, twende tukakae nao katika mahali Mungu amewaandalia. Kwa ukiona hivyo usishangae, kwa sababu ni Mungu karuhusu wastawi. Wao ni magugu katikati ya ngano ndani ya shamba lake, na Mungu kazuia wasiondolewe kwanza, bali wakuwe pamoja na ngano. Kwa usije ukashangaa, usije ukaumia unapomuona muovu amefanikiwa. Tutaona huku mbele akifanikiwa ni kwa ajili ya nini. Biblia inazungumza ambayo ni taa yetu. Kwa unapoona watu wabaya wakafanikiwa, moyo wako usiugue. Wachungaji wengi wa Mungu leo walikuwa ni watumishi wa Mungu wa kweli, walipokuwa wakiomba kuonekana kwamba Mungu asikii, wanakuta mtu ameanza siku mbili tatu tayari anamiliki vitu vingi, wanaacha Mungu, wanaenda kutamani vile vitu vya kupita ambavyo vitaenda kumwangamiza kesho. Lakini Mungu amewaruhusu hawa katika dunia yake wastawi, wakue, wafanikiwe pamoja na watoto wake. Yamkini watoto wake wakalala njaa, yamkini watoto wake kawa hawana vitu ambavyo wako navyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi kama mnanielewa. Pamoja na hata wakati wa mavuno, maana yake nini? Zile baraka za kumwagilia maji na kuwawekea mbolea, wacha nao wazifaidi mpaka wakati wa mavuno. Kwa tunaona zile baraka, Mungu anamwagilia maji, Mungu anawapa jua, wanalima, wanapanda, wanafuga, wanafanikiwa. Baraka Mungu Ameziashiria, amewawekea na mbolea, wazidi kustawi, wanainuka, wanafanikiwa. Nilitaka nizungumze na wewe ili ujue ziangamie, lakini lini utakapofika wakati wa mavuno zitaangamizwa milele. Kwa hiyo kumbe lengo la kuacha magugu ya kuwa pamoja na ngano ni ili mwisho wa siku magugu hayo yaje kuangamizwa. Kwa hiyo usitamani mali ya hawa watu waovu, usije ukaumia unapoona waovu wanafanikiwa. Usije ukaumia unapoona. Hebu tuangalie, hebu mtu mmoja atufungulie Zaburi, twende tuangalie Zaburi ya 92 na mstari wa 7. Zaburi ya 92 na mstari wa 7. Tusomee ukipata, tusome tuache.
Kitabu cha Zaburi sura ya 92 mstari wa 7, Biblia inasema, wasio haki wakichipuka kama majani na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele.
Sikia. Rudia tena, sikia, weke Biblia, pigia mstari maandiko haya yatakusaidia.
Anasema wasio haki wakichipuka kama majani
Wasio haki wakichipuka kama majani
na wote watendao maovu wakistawi,
na wote watendao maovu wakistawi.
ni kwa kusudi waangamizwe milele.
Lengo la Mungu kuwaacha hawa ni kwa kusudi waangamizwe nini? Kwa usije ukaumia unapoona waovu wanafanikiwa, unapoona waovu wanachanua, wanastawi mtaani kwako, vijana wanamiliki magari, wanamiliki majumba makubwa, mabiashara makubwa, ndege, vitu mbalimbali. Wao wasanii hawa, utaona manabii wa uongo anatoa magari, anaashiria, ana msafara wa magari 1000, wa ndege, wa helikopta. Unapoona haya ni andiko, sio kipimo cha utakatifu. Mtu kumiliki gari, mtu kumiliki nyumba, mtu kuwa na fedha sio kipimo cha utakatifu. Daudi anazungumza haya, wasio haki wakichipuka kama majani na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi la waangamizwe milele. Hapa usije ukaacha neema Mungu aliyokupa, usije ukamwacha Yesu kwa sababu ya maisha unayopitia, ukafikiri kufanikiwa ndiyo siri ya wewe kwamba umebarikiwa kwa sababu umefanikiwa. No, Mungu anaweza akaruhusu watu wachipue, akaruhusu upate kazi, akaruhusu upate fedha, akaruhusu biashara yako ifanikiwe, lakini kwa sababu moyo wako umemkataa yeye, umependa fedha kuliko Mungu, kwa kusudi la kuwaangamiza milele. Maanake akitupwa kwenye moto ni moto wa milele na milele. Nilipokuwa nasikia kuzungumza hiki leo, nikasema kwa nini Mungu anazungumza na sisi? Mtoto wa Mungu amekuwa anakata tamaa anapokuwa anangoja baraka za Mungu kwa wakati wake, akamwona jirani yake anakula vizuri, jirani yake anavaa vizuri, na yeye ana mavazi ya kuvaa, moyo wake unaumia kana kwamba Mungu ampendi, kwa nini fulani kafanikiwa? Lakini sikia hapa, kustawi kwa mtu mwovu, kufanikiwa kwa mtu mwovu, Mungu amemwacha, asema kwa kusudi la kumwangamiza milele. Kwa usije ukafurahia, na unasema utaua na kuridhika ni faida kubwa. Utaua na kuridhika, kama wewe ni mtaua, utakatifu na utaua, ikiwa unacho, ikiwa hauna, bado moyo wako unampenda Mungu, bado moyo wako unamwadhimisha Mungu. Anasema ni faida kubwa kuliko kutamani kuchanua kwa mwovu. Kumbe kuanzia leo ukimwona mwovu anafanikiwa, lia, maana hajui ni kwa ajili ya uangamivu wake. Uwe ni kazini ukamwona mwovu kapandishwa cheo, kaongezewa mshahara, Kaangalie watu ambao walikuwa hawana, alipopata muovu sasa anaanza kwenda kula mahali fulani, anaacha na ndoa, anaacha na familia, maana amepata nini? Fedha. Kumbe fedha zilikuja ili ziue ndoa yake. Mama angelijua asingeomba huyu baba afanikiwe. Baba alipofanikiwa akasahau na mke na watoto. Tulipokuwa hatuna, mume wangu alikuwa ananipenda. Kumbe Mungu aliruhusu akupende, lakini wewe ukatamani mafanikio na wewe uanza kumiliki magari. Sasa nini kilitokea? Walipofanikiwa, anasema ni kwa ajili ya uangamivu wao. Usifurahi, usihuzunike unapomwona muovu anafanikiwa, lia. Maanake hajui kwamba ni kwa ajili ya uangamivu. Hebu soma nini anazungumza. Tuangalie Mithali. Fungua Mithali. Mithali sura ya kwanza mstari wa 32. Sikia anasema kuhusu kufanikiwa kwa mtu mwovu. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutafanya nini? Kutafanya nini? Kufanikiwa kwa wapumbavu kutafanya nini? Kwa ukimwona mpumbavu kafanikiwa ni kwa ajili ya maangamizi yake. Kwa usianze kuumia, usianze kukosa furaha unapoona jirani yako umeanza huduma, katika mwezi umeanza wote, unakesha, unafunga, unalala milimani wiki moja, wiki 10, miezi, miaka, alafu unarudi bado mambo ni magumu. Ni Mungu anakuandaa. Lakini unaona ameanza tu mwezi mmoja, mwezi wa pili anaanza kumiliki magari, anaanza kumiliki watu wengi, majumba. Watumishi wengi wanaumia, ni kwa sababu hawajasoma, ni kwa sababu hawajui. Biblia ile taa inatuambia kufanikiwa kwake mpumbavu ndio maangamizi yake, lakini mwenye haki akifanikiwa mji ufurahi. Haleluya! Kufanikiwa kwa mwenye haki, baraka ya Mungu. Oh, kanisa inafurahi. Oh, watoto wanafurahi. Oh, familia inafurahi, maana kuna mtakatifu mmoja amefanikiwa. Haleluya! Kwa tunaona akifanikiwa muovu, familia inalia, mama, watoto hamuoni baba. Halo, halo, halo! Baba kajenga nyumba, kapeleka nyumba ndogo, mama bado nyumba kupanga. Vipi hapa? Kuna furaha? Kuna furaha? Kuna furaha? Baba kanunua gari, mama akae na watoto wake, kakaa kahawa pale mbele kishoka. Vipi? Ni furaha? Ni uangamivu wa familia. Lakini mwenye haki akifanikiwa, hata watoto wanafanikiwa, maisha yao yanabadilika, mama anabadilika, nyumba inabadilika, maana mwenye haki amefanikiwa. Hata mtaani wanafurahi, hata kanisani wanafurahi. Kwa hata ndani ya kanisa akifanikiwa muovu ndani ya kanisa, ujue ni kwa ajili ya ndio namfukuza. Anaanza hamna kiyoyozi hapa. Huyu alikuwa amekaa hapa miaka yote. Sasa kapata gari na mafuta zipo, anataka kadhari ya upanga kwenye ghorofa. Unajua alipofanikiwa muovu ni kwa sababu ya maangamizi ya maisha yake. Lakini akifanikiwa mwenye haki, oh, mji unashangilia. Haleluya. Familia inashangilia. Haleluya. Kanisa inashangilia. Haleluya. Maana yuko mwenye haki amefanikiwa. Masikini wanafurahia kufanikiwa kwake. Kanisa, ndugu, mke, watoto, marafiki wanafurahi, ndugu yetu kafanikiwa, maana ana moyo wa kusaidia. Lakini kama una ndugu muovu kafanikiwa, oh, atawatoa wote. Nashangaa, kae. Au kae. Yeye makae kuongezeka. Muovu kafanikiwa ni kwa ajili ya maangamizi ya hiyo familia. Ni yeye alipokuwa hana kitu, familia ilikuwa salama. Kwa ndio maana unapoomba, ukimwombea muovu afanikiwe, iwe ni yeyote, akifanikiwa muovu, sio neno langu, ni Biblia. Kufanikiwa kwa mpumbavu ni kwa maangamizi yake mwenyewe. Maana zile fedha zitampeleka Ulaya ambapo hajawahi kufika, zitampeleka kila kasino hapa Dar es Salaam, zitampeleka wapi? Kumbe cha kuomba, muombee mwenye haki, mwenye Mungu wa kweli afanikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika siku hizi za mwisho, shetani anafanya watu waangalie hali zao za kimaisha na kuzifanya kuwa kipimo cha kwanza cha hali zao za kiroho. Kwa nini nazungumza? Shetani katika nyakati hizi za mwisho amewaacha watu waone kwamba vipimo vya roho zao ni mafanikio walionayo. Anaona akikuwa amekosa fedha, ikiwa hana chochote, kwa sababu ana Mungu. Shetani ameweka mtazamo watu wafikiri kioo chake kimekuwa kwa yeye kuwa na fedha. Ndicho sema ameweka mioyo ya watu za makanisani. Yaani yeye akiwa analia, yaani wakati ana Mungu wa kweli, anafikiri ili kuonekana yuko rohoni na amekuwa kiroho na Mungu ni yeye kuwa na fedha, ni yeye kumiliki nyumba, ni yeye kumiliki magari. Basi shetani amefikiri hicho ndio kiwango chake cha kiroho. Tulikuwa mlimani, tukakutana na wachungaji wengi wamekaa hapo wanaomba. Asubuhi tulikuwa tunaongea. Sasa unaona mlima huu fulani alikuwa anakuja hapa, alipofanikiwa haji tena mlimani. Bwana asifiwe sana. Maana nafikiri kufanikiwa kwake kiroho, basi mambo mengine hayatakiwi. Narudia tena. Katika siku za mwisho shetani anawafanya watu waangalie hali zao za kimaisha na kuzifanya kwa kipimo cha kwanza cha hali zao za kiroho, kwamba ukipata mafanikio mengi basi ni Mungu kakubariki, na vile vile usipokuwa na mafanikio basi kuna tatizo, kwani uko mbali na Mungu. Kwa naona kipimo cha yeye kwamba yuko rohoni, Mungu anamsikia, ni yeye kufanikiwa. Kwa akiona kwamba hajafanikiwa, anaomba na maisha magumu, anajua mimi nina shida. Anza kujihukumu, mimi nina shida. Nina shida. Kuna mahali kuna shida. Si kwa maombi yangu niliomba, afu bado mambo yako hivi, kuna shida mahali. Anza kukumbuka mzimu wa babu na baba, sema labda mzimu wa babu ule bado umenishikilia. Labda kuna mkono wa mtu hapa. Hapa kuna mkono wa mtu. Akimwona pale jirani yake ana macho mekundu, anaanza najua tu. Sio kwa maombi niliyoomba. Bado mambo hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu ndio umeweka mtazamo, ndio inayohubiriwa leo. Ukiangalia YouTube watu wakifanikiwa, na ndio mahubiri mengi, njoo ili upate nyumba, njoo ili upate gari. Shuhuda nyingi unasikia kwenye redio, sio jamani, mshukuru Mungu. Oh, nilikuwa ni mwenye dhambi, lakini ashukuriwe Yesu, amenitokea, nimetengeneza na Bwana. Oh, sasa nimeokoka. Nilikuwa sina furaha, lakini sasa nina furaha. Haya sio ambayo anasema, jamani, Bwana asifiwe. Nilikuwa maskini, ndipo kanyaga tu madhabahu hii. Yaani sasa hivi mambo yangu mwemwele mwemwele. Yaani nakwambia mwemwele mwemwele mwemwele. Maana ndio kipimo cha mafanikio. Kwa imeingia ndani ya watoto wa Mungu sasa, anajiona mnyonge. Akitembea hana kitu, anajiona kama yeye hafai. Yaani mimi sina Mungu. Hata ukisema omba, yaani naomba kana kwamba kwa nini niombe? Hata kwenda kushuhudia naogopa. Yaani kushuhudia kale hata sijala asubuhi. Hawezi, maana shetani ameipanda kwenye mioyo ya watakatifu waone kwamba yeye kukosa nyumba, yeye kukosa gari, kukosa mume au mke, hana kiroho. Si kama naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakoti na andiko vizuri kabisa. Sikatai kufanikiwa. Sasa mchungaji anataka kufanikiwa. Amen. Amen. Nafurahia wote nini? Tufanikiwe kama roho zetu zifanikiwavyo. Amen. Lakini sio kipimo cha utakatifu. Sikaona leo, yaani anasema Mungu alikufanikisha sio kwa sababu wewe ni mtakatifu sana ndio maana unamiliki unaomiliki. Na Bwana alikupa chochote ni neema. Haleluya. Amekupa kwa sababu ya neema. Amuone moyo wako. Sio aliyemnyima hana Mungu, hapana.
Watakatifu kila siku wanaumwa. Wewe ni mtakatifu kuliko wewe. Halo. Kwa hiyo nataka hiyo uiondoe. Ni kweli hali za kimaisha ni kipimo cha hali ya kiroho, lakini kipimo hiki si thabiti 100%, kwa sababu kuna matajiri wengi watakuwepo kuzimu, vile vile kuna maskini wengi watakuwepo mbinguni. Halo. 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 Kwa vipimo haya sio kipimo 100% kwamba ukifanikiwa mwingine wewe umefanikiwa basi una Mungu. Hapana. Kama ni hivyo, matajiri wangekuwa wako mbinguni jamani. Si nimesema hivyo? Wote waliosoma, wote wanaomiliki majumba na mandege na wakaingia mbinguni. Kipo kipimo cha Mungu leo utakijua, ndicho uhangaike nacho hicho. Ukimwona muovu akafanikiwa, lia. Soma maandiko haya, neno la Mungu alijipimi, ujue Mungu msamehe. Anafanikiwa, anafurahia alichokipata, hajui ni kwa ajili ya uangamivu wake. Alikuwa mtoto mzuri huyo, alipopata fedha akabadilika akawa mbaya. Alikuwa mama mzuri huyu, pata fedha akabadilika akawa mbaya. Alikuwa baba mzuri, anawahi nyumbani saa 12 kwenye, alipopata fedha anafika nyumbani saa 9 usiku. Siku nyingine siku 3 umuone. Hapo vipi? Alipokuwa hana alikuwa mzuri. Kwa hiyo lazima tujifunze. Hebu tuangalie Luka 16:19. Ukisoma hiyo Luka utaona tajiri yuko jehanamu, maskini yuko mbinguni. Halo? Halo, aliyekula kwa anasa. Unafikiri Mungu anasema uongo? Jisomee mwenyewe, hata isoma hapa, andika Luka 16:19 na 31. Ukisoma hapo utaona tajiri na maskini. Tajiri alienda wapi, maskini alienda wapi? Kwa sio kipimo cha kuingia mbinguni kwamba wewe umekosa fedha basi uingie mbinguni. Na sio kama ni kipimo kwamba wewe ukiwa na nyumba unaingia mbinguni. Hapana, umekosea. Nataka Mungu aiondoe kwenye moyo wako hiyo, ujue kipimo cha Mungu ni kipi. Hivyo kukubaliwa kwetu na Mungu hakutupimi kwa mafanikio. Narudia, hujanisikiliza. Nani anaelewa? Nyosha mkono namna hii. Nyosha mkono kama tuko pamoja. Sio bora. Hivyo kukubaliwa kwako na Mungu hakukupimi kwa mafanikio. Yaani kukubaliwa kwetu na Mungu hakupimi kwa mafanikio tulionayo. Kwa maana na nyumba nzuri kwa Mungu ndio yuko karibu na mimi sasa. Kwa sababu sasa ninamiliki majumba, Bwana Yesu asifiwe. Ulaya nimeenda na nyumba New York, na nyumba ni Israeli, na nyumba sijui wa Uingereza, na nyumba sijui Afrika Kusini, sijui na hoteli. Yaani anakaa madhabahuni, analingia hayo, akafikiri ndio kipimo cha kukubaliwa na Mungu. Sio. Sio. Kwa sababu yeye mwenyewe alisema viacheni vyote vikuwa pamoja ili wakati wa mavuno viangamizwe. Kwa hiyo usiumie mtoto wa Mungu. Usiumie mtoto wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Katika mazingira unayokutana nayo magumu, bado baki kumpenda Bwana, maana yeye ni Mungu, anafanya mambo kwa wakati, anafanya mambo kwa majira. Ukitulia hapo, yeye Mungu atakutokea. Nimesema baraka ya Mungu haina majuto, baraka ya Mungu utajirisha, wala haina majuto, wala hamna kugeuka geuka. Ikitoka juu inaleta furaha kwenye familia, inaleta furaha kwenye taifa, inaleta furaha kwenye ndoa. Kama kuna baraka ina majuto, ni muhimu tufahamu haya. Sasa swali, kama mafanikio sio kipimo cha thabiti cha kukubaliwa na Mungu, je, kipimo thabiti kitakuwa ni nini basi? Kama mafanikio sio kipimo thabiti, sasa nini kipimo? Andika, kipimo kamili ni utakatifu. Kipimo kamili ni utakatifu. Ndio kipimo Cha kukubaliwa na Mungu. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kipimo cha kukubaliwa na Mungu ni utakatifu wako. Ikiwa ni mtakatifu maisha, ikiwa ni tajiri ni mtakatifu, ikiwa ni maskini ni mtakatifu, ndio kipimo ambacho Mungu amekiweka cha mwanadamu kukubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Waebrania 14, 12, 14. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atamuona Mungu asipokuwa nao. Kumbe cha muhimu ukitafuta ni utakatifu, sio mafanikio. Haya ni ya ziada, yakija sawa, yasipokuja sawa. Maana andiko alisemi mtu asipokuwa na fedha hatamuona Mungu. Ndio anasema hivyo. Mtu asipokuwa na mume au mke au gari, anasema mtu asipokuwa na huo hatamuona Mungu. Maana vyovyote imeweka hapa, iwe ni masikini kama ule utakatifu. Umasikini sio kipimo cha kukubaliwa na Mungu. Utajiri sio kipimo cha kukubaliwa na Mungu. Halo, halo, haijasema ukiwa masikini sana utakubaliwa na Mungu. Nani amesema hapa? Haijasema ukiwa tajiri sana. Inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na huo utakatifu ambao hapana mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, iwe ni rais, iwe ni mwokota makopo, ni mfagia barabara, ni mtu yeyote ambaye ni wa chini kabisa, atamuona Mungu asipokuwa nao. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Chapia Yesu makofi. Hiki ndicho kipimo ambacho kipo thabiti 100%. Maana yake ukiwa mtakatifu utamuona Mungu. Haleluya. Tafuta kuwa mtakatifu. Tafuta moyo wako kupatana na Mungu. Tengeneza na Mungu, moyo wako uwe thabiti, moyo wako uwe mweupe. Mama, mwanamke, ukiwa na fedha tafuta utakatifu. Ukiwa hauna fedha tafuta umasikini. Katika mazingira ulionayo yoyote unaoishi, iwe na nyumba au una nyumba, umepanga hujapanga, vyote ulivyo navyo au hauna, anachotafuta kuwa mtakatifu. Tengeneza na Bwana, omba toba, tengeneza kuwa mnyenyekevu. Ukiwa na huo utamuona Bwana. Ukiwa na huo, sio ukiwa na fedha, sio ukiwa na mme, sio ukiwa na mke, sio ukiwa na watoto, sio ukiwa na kazi, sio ukiwa na dokta, profesa. Leo wanashinda dokta, profesa, so and so. Yani haya ndio watu wanahangaika nayo hayo. Haya ni yale ya duniani hapa. Hangaika na utakatifu, hangaika na kumpendeza Bwana, hangaika, tafuta hayo. Hayo ndio kipimo cha wewe kumwona Mungu. Kwa vyovyote ulivyo mchungaji, unasali chini ya mti, maadamu ni mtakatifu. Yesu akija utamwona Mungu ukiwa chini ya mti. Hata kama unasali kwenye maturubai, unasali kwenye jua, unasali mahali popote unaposali, iwe kwenye kiyoyozi, iwe mahali popote, tafuta utakatifu. Ukiwa nao, akirudi utamuona. Haya ndio ya kutafuta, haya ndio ya kukuumiza. Sio unakosa furaha kwa sababu mama fulani amekuja Jumapili kavaa nguo yake vizuri imemkaa. Afu ndio umefunga siku mbili tatu, afu bila ukiamka. Halo. Halo. Kutoka kwenye mkesha hapo umepiga leo maskini, piga kabisa, ngoa, teketeza. Ukifika nyumbani kodi ya nyumba ngo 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 ngo. Nyumba. Umemfunga na kumfunga asije kudai. Ni kama unamfungua. Unafungua tu sio unakutana na message, halo, kodi yangu naisubiria kesho, nyumba sio ya kwako hii. Huku umepiga maombi yote ya kumsambaratisha asidai.
Halo, halo. Kipimo cha kukutana na Mungu, tafuta kuwa mtakatifu. Usiumie ukimwona muovu kafanikiwa, lia, maana kufanikiwa kwa muovu ni ile angamizwe milele. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Usimheshimu mtu kwa vile alivyo navyo, mheshimu mtu kwa sababu ana Mungu. Haleluya, haleluya. Narudia tena, usimheshimu mtu kwa sababu ya vile alivyo, kwa sababu ni profesa, kwa sababu ni dokta, kwa sababu ni mtu fulani, alafu kamdharau mtu kwa sababu hana kitu, we umekosea. Mheshimu mtu kwa sababu ana Mungu. Mpende mtu kwa sababu ana Mungu. Kwa na Mungu ndio siri. Kwa na Mungu ndio siri. Utakatifu ndio siri. Usiumie. Pana watumishi wa Mungu ana gari kama 30 hivi, alafu yote ni yale makubwa makubwa yale yamemzunguka, alafu wewe mchungaji hata baskeli huna, alafu unajiona mnyonge. Nani kakwambia? Mwenye kujisifu amsifu kwa sababu anamjua Kristo. Haleluya. Wakati wao wanataja magari, wanataja majumba, sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Hiyo ndio sifa yako. Ikiwa Mungu anakuinua, hizo mali utaziacha hapo, sio kipimo cha kumwona Mungu. Kwa Mungu, asante umenipa ili niendelee kukusubiri wewe, lakini sio vitu vya kunifanya nikuache. Pamoja Bwana umenipa mali, umenipa magari, umenipa majumba, umenipa kazi. Oh, angalia Daudi, pamoja na kwamba alikuwa mfalme, anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Anasema natamani niwe bawabu nyumbani mwa Bwana. Pamoja na kwamba ni mfalme, ufalme haukumzuia Daudi kukesha, ufalme haukumzuia Daudi kwenye ibada, ufalme haukumzuia Daudi kurukaruka. Akasema hata niruke mbele za Bwana. Hata mke akasema ona mfalme analukaluka mbele yake, akasema wewe achana mimi, naruka mbele za Bwana. Kwa hiyo Daudi hakuna kitu kilimzuia, alitamani kuwa nyumbani mwa Bwana, alitamani kukaa mbele za Bwana. Kwa vyovyote ulivyo navyo, kwa Mungu asante, umenipa hivi, lakini hivi sio kitu kwangu. Kwangu ni kuwa na wewe, kutamani kukaa na wewe, natamani kukusikia wewe, natamani uniongeleshe, natamani uniambie kitu. Oh, sema Baba nakupenda. Tamani umsikie Bwana, mwambie Mungu kwa umenipa ugali nimekula, asante, lakini sio kitu cha kunizuia kwenda ibadani. Haleluya, cha kunizuia kumpenda Mungu. Hapana, hapana. Kuwa na Yesu ni kitu cha muhimu. Kuwa na Yesu ni kitu cha muhimu. Furahia kuwa na Mungu. Usilie, usinung'unike kwa sababu hauna. Usijione mnyonge. Mungu anatupenda hivi tulivyo. Tunafurahia Bwana. Tumekuwa chini ya mti, tumezoea. Tumekuwa kwenye turubai, tumezoea. Kwenye kanisa nataka lianguke, nikuue nisikuue. Tumekaa hapo, tumetoka tu wiki ile likaanguka. Mungu alizuia, alizuia tulisianguke. Ningeanguka ningeua watu. Hatuna kwa kwenda. Tumekaa miaka, ukuta unataka uanguke, Yesu anataka nikuue nisikuue. Tuna Mungu situue baba, tuwako tuko huko. Tumetoka wiki ile ile ukaanguka wote. Hey, walokole hao. Tumetoka unaanguka. Mungu alituona katika ziki zetu, alitupigania. Bwana asifiwe sana. Hata ungeanguka wa watu singeweza kulipa, wangetufukuza bure. Haleluya. Lakini tulipohama tu wiki hiyo hiyo, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ukaanguka wote. Wakasema walokole, hey, achana nao. Miaka yote tumekaa hapo hapo hujaanguka. Mungu, malaika walikuwepo, umezuia. Bwana asifiwe sana. Tulimuona Mungu. Kwa tumezoea kuwa navyo, tukipata sawa, tukipata sawa, havitufanyi ndio tumwabudu Mungu kwa sababu hapana, tunampenda Mungu kwa sababu anatupenda, kwa sababu ni Baba wetu, ni Mungu wa kuokoa, ametuokoa, ametupigania. Tukiwa navyo asante, akitupa sawa, akitunyima sawa, baada ya tabaki kwa Mungu. Maana kipimo cha utakatifu sio kanisa la hapa, sio kiyoyozi.
Hautaumia. Utakuwa ni mtu wa furaha wakati wote. Haleluya. Haleluya. Umekaa pale nyumbani kwako, unaokota dagaa wa Mwanza, maana wa Kigoma uwezi wewe mamata 30,000. Wa Mwanza 500. Mungu, unajua Mungu bana aliweka hao, aliweka maziwa alijua. Akaweka dagaa wa Mwanza wa bei rahisi, akaweka wa Kigoma wa bei. Usilazimishe kununua Kigoma ili tuko tutatu 5,000 utakufa njaa. Wewe kanunua za 5,000 unapata mwezi. Halo. Kaya 5,000 unakula peke yako, hata watoto wako hawali. Sasa ziache hizo, kuna wakati wake, zikia sawa, ukifa bila kula hakuna shida. Kikubwa ni utakatifu. Pigia Yesu makofi. Ukijifunza utauwa na kuridhika ni faida kubwa sana katika safari ya wokovu ulionao. Ili udumu kwenye wokovu ni utauwa na kuridhika. Ukiwa navyo unakuwa kama hauna, ukiwa navyo unakuwa kama unavyo. Haleluya. Wote mpo sehemu kanisani. Amen. Lakini leo makanisa wanakaa watu wameweka matabaka, wasomi na wasiosoma. Amen. Wenye fedha sio na fedha. No, kwa Mungu ukifika una hela ni huko nje. Ukiingia kanisani wewe ni mtoto wetu, wewe ni rafiki yangu, unakaa unafagia. Yaani vile ulivyo, ona viliko huko, lakini akifika hapa ndio kidogo anatengeneza mama nani hivi, hawezi kufagia, hawezi kupiga magoti, hawezi kukusanya viti, hawezi kumwagia maua. Mtu fulani somebody. Kana kwamba cheo chake ndio kinafanya ingie mbinguni. No, Bwana akikupa magari, wengi hapa mtakuwa na magari. Haleluya. Paki kule, ukiliacha kule, ona kama ujana ule kwa mguu. Ukifika hapo kwa mbele za Bwana, kama ni kulala chini, lala chini. Kama ni kamasi toa, kama ni kulia lia. Uko mbele za Bwana. Ukiwa na Bwana namna hii, mbingu ni rahisi. Yesu aliposema ni vigumu tajiri kuingia mbinguni, si kwamba hawako, wako, lakini ile kiburi ya fedha ile, mitrani ile kiburi ile, tunasema ni vigumu tajiri kuingia mbinguni. Ngamia anaweza kupenya tundu la sindano. Fikiria ngamia, inawezekana ngamia akapenya? Sasa kwa Mungu inawezekana kupenya, lakini sio tajiri kupenya. Kwa nini? Kwa sababu unapoanza kufanikiwa tayari unajiona kama wewe unatembea hapa. Amen. Amen. Mti tumeshindwa na mti. Mti wenye maembe mengi unainama. Haleluya. Ukisimama hivi utakunjika. Maembe yakiwa mengi unafanya nini? Unainama ili ukae salama. Sasa na wewe ukiona umeanza kufanikiwa kiroho, kimwili, huo ndio wakati wa wewe kufanya nini? Ukuinama utakuwa salama. Ndio maana atakana matunda yake we watachuma yote yakiisha unarudi pale pale. Haleluya. Lakini ukianza kujaa tu unainama. Hata kahawa inapoanza kuzaa sana unakuta matawi yake nini yanainama. Kumbe Mungu anataka unapoanza kufanikiwa ndio wakati wako kufuta Mungu, kwa sababu ndio wingi wa maadui wanaongezeka. Halo. Kwa kama ulikuwa unaomba lisali moja, unapoanza kuona mshahara umeongezeka, ongeza masaa mengine. Halo. Unapoanza kuona umeongezwa mshahara, unapanda cheo, ujue na maadui wameongezeka. Sasa wakiona umeongezeka, baada ya kuomba ndio kile kinaanza kufa. Halo. Kanisani unakaa, mchungaji niko bila, unajua na mzigo umetoka New York, na mzigo umetoka China. Yaani yuko China, China, Jumapili, Jumatatu, Jumanne yuko China, China. Shetani anasema Yesu akufukuzia huko. Unakuona. Unakuona afu kuna kile kuna watu kupata na hela nitajenga kanisa. Ni kama Mungu ameshindwa hela, anasubiri hela zako ndio ajenge nini? Anamuona unakuwa na jambo vizuri. Mtu mmoja kana anafukuza mahela fulani shia wewe. Mimi nitajenga kanisa. Wewe utajenga kanisa? Alikwambia Mungu hana hela kujenga kanisa nani? Kwa maana subiri za kwako ndio ajenge. Una wazo zuri, lakini kama unakosana yeye, hizo hazitaki, si kwa maana. Kwa unaanza ni kama kweli moyo wako una raha, unaenda huku unafuatilia, mara kuna mzigo meli, ukifika pale Jumapili, Jumatatu, mwezi kanisani haupo. Hivi unaendelea wiki ya tatu, Jumatano uonekane. Unaendelea, shetani anakutoa tu, kiroho kinaanza kufa. Masaa ya kuomba yanapungua, masaa ya fedha yanaongezeka. Yanaongezeka. Akasema ni vigumu tajiri kuingia mbinguni.
Profesa mmoja alituambia, tulilia sana wakati chuo tunamaliza chuo cha Biblia, akapata masters yangu, akasema hivi: ukiona umewekwa mkono kwa mchungaji, ujue una hatua moja ya kwenda jehanamu. Yaani unaweka tu mkono kwa mchungaji pa, baada ya kwenda hivi una hatua moja ya kwenda wapi? Ukiona umekuwa askofu una hatua ngapi? Yaani baada ya kwenda mbinguni una hatua za kwenda wapi? Sasa ni kazi yako kutoka huku uende huku. Sasa nafikiri akishakuwa mchungaji ameingia wapi? Kumbe majaribu anayokutana nao ndio hatua moja kwenda jehanamu. Inaanza. Unapotaka uwe askofu ujue una hatua ngapi za kwenda, na uende huku unaenda huku, kwa sababu huku utaonea wengi. Kwenda jehanamu kwako ni rahisi kuliko kuingia mbinguni. Ndio kuliko kufanikiwa kwa mtu. Na ukiona baraka zimekuwa nyingi, zimeongezeka kuwa nyingi, ujue njia ya kwenda mbinguni inaanza kuwa pana, wakati ilikuwa ndogo. Sika unaongea na mtu hapa. Bwana akupe kuona neema kwa neno hili. Atusaidie wachungaji. Tulilia, nikasema ni kweli kabisa baba. Bado unafikiri, bado unafikiri Musa alikosana na Mungu? Bado mkosa Musa ni nani? Asingie Kanaani. Nani alimkosa Musa asingie Kanaani? Oh, sio Biblia gani? Sauli ambaye alimkosea ufalme nani? Sasa si hawa nilienda nao. Akasema ndio unishauri tufanye nini? Tuache hawa samaki kwa kutolea. Wale waliomfanya mfalme, kwani Mungu wale ndio aliwafuata? Akamshinda kutuka, akasema ndio Bwana ulinituma, lakini wale walionizunguka wakaniambia hapana, hawa wakubwa hawa tuwaache tukamtolee Mungu sadaka. Ni kana kwamba anakuwa ushauri mzuri. Kwa unapoona unaanza kufanikiwa, ujue una hatua mbili za kwenda jehanamu. Sasa ni jukumu lako kuanza kung'ang'ana, yaani mafanikio yanakupeleka huku jehanamu, alafu unataka urudi kwenda mbinguni. Sasa hapa kuna kazi. Amona nani anamshinda mwenzie? Ni kama binti nafikiri akiolewa mashida yote zitaisha. Kama sasa nikiolewa matatizo yote Tanzania nini? Aje kama ndo anaongeza mizigo mingine. Halo. Unapozaa mtoto unaongeza mizigo mingine. Sasa ni bora ni waulize waliokaa huko. Kwa wakati hauna unawaza, yaani Mungu mimi nikiwanda nitakuwa na furaha. Yaani mume wangu tutakuwa tunatembea pamoja, atakuwa ananisaidia. Yaani we. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anafikiri akipata gari atakuwa na furaha kanisani kila siku nitakuwa naenda. We, subiri upate, ndio sherehe zinaanza kuwa nyingi. Kitchen party, send off. Mara kipa imara anaanza kwenda. Si ana gari ya kwenda. Kwa hiyo nje ya Mungu kufanikiwa inaleta chanzo kufanya usimuone. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ndivyo basi, huo sio wakati wa kufuata kwanza mafanikio ya mwilini, bali kutafuta kwanza utakatifu, ili tukae mbali na dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo iliyotutenga na Mungu milele. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, cha kutafuta kwanza sio mafanikio ya mwilini, cha kutafuta kwanza ni utakatifu, kwa sababu dhambi ndiyo itakayotutenga na Mungu milele. Ni dhambi, dhambi peke yake itakufanya usimuone Mungu milele. Dhambi.
Na ndio tiketi ya wewe kumuona Yesu. Pigie Yesu makofi. Lakini dhambi itatutenga na Mungu milele. Shughulika na dhambi, tafuta utakatifu, tafuta kuwa na ushirika na Mungu. Acha moyo wako kuhangaika kwa vitu vya kupita. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine yote ni ya ziada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utazidishiwa, hautaomba. Atatuma watu wakuletee, atafanya. Anasema, hebu soma uone Mungu alivyo mzuri. Ukimtafuta Mungu, aliposema tafuteni kwanza ufalme na haki yake, soma Mhubiri 2:26 uone mtakatifu amekupa nini. Ukiwa mtakatifu, itengeneza uhusiano wako na Mungu. Andiko hiyo ni la kwako. Soma na karaka. Mhubiri. Basi naona mmekosa wote, kwani wasomee Mhubiri. Mhubiri 2:26 tutasoma. Anasema hivi, kwa sababu, sema kwa sababu. Sema kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima, maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu, ili kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amlizia. Unaweza kuona, tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Kitafuta Mungu atakupa furaha, kitafuta Mungu atakupa amani, atakupa maarifa, lakini waovu atawapa kukusanya kwa ajili yako. Hautasumbuka, hautahangaika, atafanya kwa ajili yako. Kumetafuta kuwa na Mungu moyoni, tafuta kuwa na ushirika na huyu Mungu, kuwa mtu wa maombi, mikesha, fanya kazi ya Mungu, shuhudia, fanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Atakupa furaha, atakupa hekima, atakupa maarifa, bali waovu atawapa kazi ya kututa kwa ajili yako. Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine yote mtazidishiwa. Amen. Mungu akudanganya. Kwa hiyo dhambi itatutenga na Mungu milele. Hebu tumalizie Galatia 5:19 mpaka 21. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi, mambo yafanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya akiwa nayo masikii haya hataurithi ufalme wa Mungu. Haya akiwa nao tajiri, profesa, rais, waziri mkuu, si nani, kama ana haya, shughulika na haya. Tafuta kwamba wapi bado kuna ufisadi, je, bado nina hasira, bado nina wivu. Tafuta, tengeneza kwenye haya. Hiyo ndio kitabu chako cha toba. Tubu kupitia sura hii. Yesu nisamehe masengenyo. Yesu natubu dhambi ya hasira. Yesu natubu dhambi ya uzinzi. Na tubia hapa, tengeneza hapa. Anasema nawaambia mapema, watu wenye mambo hayo hawataingia mbinguni, wataisikia tu mbingu, wataitazama kwa mbali, hawataingia. Haijalishi ni profesa, haijalishi ni maskini, haijalishi ni tajiri, haijalishi umesoma au hujasoma, kama una mambo hayo, moja tu ninakutupa jehanamu, kwa sababu haukuwa na muda wa kutengeneza kwenye haya. Nani amewahi tubu kupitia Mathayo Galatia 5:19? Ukawa uwe na toba ya wiki nzima.
Umekaa kwenye Galatia 5:19 mpaka 21. Mmoja baada unaangalia mmoja, unatubu, unasema Yesu ni kweli. Ni kweli Yesu. Unafikiri Mungu anasema uongo? Unafikiri Mungu amedanganya? Aliposema nawaambia mapema, iwe ni mchungaji, iwe ni askofu, iwe ni mtume, iwe ni nabii, iwe ni mwinjilisti, iwe ni mwimbaji, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni mama mchungaji, iwe ni mama askofu, iwe ni yeyote unayejijua katika namna yoyote, kama una mambo hayo yaliyotajwa kwenye Wagalatia 5:19, hata mojawapo, Paulo anasema nawaambia mapema, usijidanganye. Usijidanganye. Nawaambia mapema. Tumeambiwa mapema. Tafuta, tengeneza. Wapi una usuda? Wapi umeiba? Wapi umedanganya? Wapi umesema uongo? Wapi umetamani? Tafuta, tengeneza, tubu, jisafishe ili umuone Mungu. Piga Yesu makofi katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi tena katika jina la Yesu. Nakupa ufunuo Galatia 5:19. Kaa hapo kwenye toba. Chukua wiki, chukua mwezi, chukua. Kaa hapo, tubu moja baada ya nyingine. Jikague, jiweke hapo. Iwe kioo chako kikuoneshe uovu wako. Tengeneza. Usijitie moyo kwa kuimba, kwa kuhubiri, kwa kuomba, kwa kuja kanisani, kwa kuvaa kilemba, kwa kuvaa nguo ndefu. Zote ni za mwili. Lakini kama kuna moja liko hapo, sahau habari ya pili. Amina wa mama. Amina wa mama. Tumetengeneza safi, nguo safi, safi kabisa. Kimaliza mwilini, tunarudi rohoni. Utakatifu nafsi, roho na mwili. Mwilini tumejitahidi. Amen. Muonekano wako safi, umepambana mwilini, umeshinda. Usisahau kama umeingia, rudi rohoni. Nenda kwenye moyo huko. Wagalatia anazungumzia mambo ya rohoni huko. Unafiki, usuda, wivu, na nishikiaje na kupata taarifa. Bwana asifiwe. Jana namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Mungu amenibariki. Sura ilikuwa nzuri. Mungu mtu anashuhudia Mungu amenibariki hapa, wewe uko nyuma na kasirika. Ujue ni roho hii. Ni roho hii. Baada ya kufurahi na wanaofurahi wanakasirika wakati wa kufanikiwa kwa mwenzio. Ujue hii ni roho hii. Shughulika na hiyo roho. Amen. Wakati mwenzio analia wewe unacheka, ujue hii ni roho hii. Amen. Lieni wanao, furahi wanao. Kwa kama mwenzio analia, lia pamoja naye. Sio kwa sababu wewe tafuta machozi kama kwa yako. Na wewe lia, pole jamani. Pole. Weka hata mata hivi jamani, pole. Wasema jamani kwa analia. Sio ndo na wewe jamani unalia sana. Subiri kwako. Lieni na wanaolia. Umeona mwenzio anapitia changamoto fulani, usimcheke. Yupo katika kulia, mtie moyo. Amen. Mwambie Mungu yuko na wewe, atakuvusha. Usiogope. Mwambie usiogope. Sio lia na wanaolia. Furahi na wanao furahi. Jina la Bwana libarikiwe. Karibisha swali kama kuna mtu anakuchangia. Nikaribishe. Tulikuwa leo ni Jumatano. Nimesema nifundishe tu Mathayo, si ndio Mathayo? Acheni ngogo. Ni kweli ni viache. Viache kweli ni? Kwa nini Yesu alisema hivyo? Na nilikuwa nazungumza hicho. Mathayo sura ya 13 24 mpaka 30. Mstari wa 30 akasema, yaacheni ngano na magugu vikue pamoja, maana atakuja kuvuna. Kwa unapoona umefanikiwa, nikasema anza kulia. Ukimwona muovu ni nabii, ni mtumishi wa uongo amefanikiwa, lia, kwa sababu ndio uangamivu wake. Na Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Alisaidie kanisa lake. Atusaidie. Tunapofanikiwa ujue Weza tukaendelea na Mungu au tukamwacha Mungu. Tuombe neema, Mungu atusaidie. Lakini ujue kwamba kufanikiwa sio kipimo cha kukubaliwa na Mungu. Ndio utakatifu ndio kipimo cha kukubaliwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu mwenye swali, kama una swali au una jambo la kuchangia, umejifunza nini? Naomba watu watatu wanne utuambie umejifunza nini katika somo hili. Karibu. Au nimeelewa mwenyewe? Maana yote pia kumbe ilikuwa ni andiko langu. Bwana nisaidie, mimi nimeelewa. Bwana nitie nguvu. Amen. Anitie moyo. Haleluya. Nijue kufanikiwa sio tiketi, sio dalili ya kwamba mimi niko rohoni. Amen. Maana hata hao wapagani wamefanikiwa na magari. Basi kama ni hivyo waingie. Amen. Amen. Kumbe hicho sio kipimo takatifu. Maskini wako jehanamu, maskini wako jehanamu. Amen. Utakatifu utakusaidia kumuona Mungu. Tafuta huo, jipime hapo. Mungu atusaidie tuwe na toba, tuanze kuwa na maombi ya toba. Tukae hapo. Wagalatia, kaa hapo. Kutoka 20, kaa hapo. Uende kwenye toba hapo. Yale amri 10 zile, je, kuna moja ambao hujafanya? Hujafanyia sanamu za kuchonga, jiangalie wewe. Hauna sanamu nyumbani kwako umejifanyia? Katoto kako, mme wako, kazi yako, ukaichongea sanamu ya kutosha nyumbani inakuzuia wewe kufanya kazi. Usichongee sanamu. Sasa angalia hapo, watu wamechonga sanamu nyingi,